أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البرة المتقين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Swali ambalo kwamba twalijibu katika kikao cha leo ni swali ambalo kwamba lahusiana na masala na kutamka nia katika swala. Yaani kuna baadhi ya watu wapinga masala haya kwa nguvu zote walizopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ala fikra, hawa ni wafuata mikumbo tu, wamewatangulia Ibn Taymiyyah ambao kwamba aliodiriki kutoa fatwa ya kuuawa mtu mwenye kutamka nia katika swala. Hiyo ipo katika Al-Fatawa Al-Kubra Ibn Taymiyyah. Baada ya hapo tena usiulize Daesh, Islamic State, sijui Al-Shabaab, sijui maduwasha gani, manyangarika gani yametoka wapi. Nishakupa introduction. Ni ipi hukumu ya kudhihirisha nia? Ni ipi hukumu ya kutamka nia katika ibada? Katika kitabu Sahihu Sifat Salati Nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sahifa ya 68, mas'alatun, haya ni masala, yani sikiza faida fiqhiyya hii ambayo kwamba yani addu alaiha bin nawajid, yani shikilie faida hii na sikiliza istinbat za ulama fuqaha muhadithuna ambazo kwamba zinavyokuwa. Kisha baada ya hapo tena nadhani kelele za wapiga kelele haziwezi kukushughulisha baada ya kuwa ushashika masala ilmia fiqhia mustanbata min as-sunnati an-nabawiyya muassala, yani masala ambayo kwamba si legelege. Asema watalaffudhu binniyati, na kutamkania inda takbirati al-ihrami, wakati wa kusoma takbiratul ihram, sunnatun, ni sunna. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam lamma qal, wakati aliponena innamal a'malu binniyat, hakika amal zote na matendo yote huzingatiwa nia. Lam yaqul, hakunena ijharu biha, idhihirisheni hiyo nia, kama annahu lam yaqul asirru biha, kama vile vile ambavyo kwamba hakusema ifanyeni siri hiyo hiyo nia. Yani katika hii ni riwaya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amenena hakika amal na matendo yote huzingatiwa nia bil itlaq. Hakusema kwamba hiyo nia ifanyeni kwa siri au hiyo nia idhihirisheni. Faman ata binniyati biqalbi, mwenye kuileta nia kwa moyo wake, aya anakusudia istahdharaha, akaihudhurisha inda takbirati lihram, wakati wa kusoma takbiratul ihram, bidhihnihi, kwa kichwa chake tu, kwa ubongo wake akaihudhurisha ile nia, wala hakuitemka, wala yantiq biha, wala hakuitemka hiyo nia, akaihudhurisha tu kwenye moyo wake, basi sahat salatu, basi swala yake itasihi. Waman zada ala dhalik, na mwenye kuzidisha juu ya hilo, fatalaffadha biha bilisanihi, akaitemka hiyo nia kwa ulimi wake, saha aidan, swala yake itasihi vile vile. Wa ata bisunna, na itakuwa amefanya sunna. Khilafan, ni kinyume kabisa, liman yaqulu, cha yule anayenena anayesema bi anna talaffudha biha bid'atun mazmuma, ya kwamba kuitamka nia ni bid'a mbovu kabisa. Yani khulasatul qawl, kufupisha maneno ni kwamba hujja katika hujja tulizozishika za kujuzisha kutamka nia katika swala ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alinena innamal a'malu binniyat, hakika amal huzingatiwa nia. Hakunena katika riwaya hiyo temkeni nia ama msitemke, ifanyeni kwa siri au muidhihirishe, hilo hakulisema. Kwa hivyo vyovyote atakavyofanya mtu ili apate kutimiza makusudio ya nia, itakuwa ibada yake imesihi. Katika hasha anasema wa qawlu ba'dihim, na kauli ya baadhi yao, bi anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ma talaffadha biha, hakupatapo kuitamka nia, mustadillan bidhalika, hali ya kutolea dalili kwa hilo, ala tahrimi, juu haramu, au bid'iyati talaffudhi binniyati, au bid'a kutamka nia. Yani baadhi yao wasema Haijapatapo kupokelewa katika riwaya kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakutamka nia. Kwa hivyo vile Mtume aliacha kutamka nia, hivyo ni bid'a kutamka nia ama ni haramu. Hili tunalijibu vipi? Asema hiyo yani ni kauli ambayo kwamba la taila min waraihi, hakuna faida nyuma ya kushika kauli hiyo. Wa huwa istidlalun khata'un, nako ni kutolea dalili kwa makosa kabisa. Yani huwezi kutolea dalili ya tarki ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha kitu fulani basi hakifai. La, asema li anna tarka, kwa sababu tarki ala fardhi taslimina bihi, hiyo kufaradhia kuikubali hiyo tarki. Yani lau faradhna kwamba tuikubali hiyo tarki. Taban amesema hivyo kwa sababu ni masala usulia mukhtalafa fiha. Asema kwa sababu tarki laisa min dalaili tahrim, sio katika dalili za kuharamisha, kama huwa muqarrarun fi ilmi al-usuli, kama ilivyoelezwa katika ilmi al-usul, kama bayyana dhalika al-imam al-muhaddith Sayyidi Abdullah ibn Siddiq fi risalatihi, kama alivyobainisha hilo al-imam Abdullah ibn Siddiq al-Ghumari rahimahullah ta'ala fi risalatihi, katika risala yake Husni at-tafahumi wad-darki limas'alati at-tarki. Ala fikra, yani hii ni risala ambayo kwamba mumtaza, wallah, ni risala ambayo kwamba nzuri sana. Ukitaka kuelewa masala haya ya tarki kiusuli vizuri kabisa, basi rejea risala hii ni Husnu tafahumi wa darki li mas'alati tarki. Ala fikra, hata ulamai wetu wa Sharq Afrika walipotaka kupambana na mawahabi na kujibu shubha yao ya masala ya tarki, kwa sababu masala ya tarki ni masala ambayo kwamba ni mapana, yameingia katika masala mingi. Walipotaka kuwajibu kisawasawa mawahabi katika masala ya tarki na kwamba si hujja, basi walitumia risala hii Husnu tafahumi wa darki li mas'alati tarki. Wallahi, hata kuna risala moja aliandika shekhe mmoja katika mashekhe wa Tanga, Muhammad Bakari, Allah amrahamu. Si yani jina lake halihudhuriki, lakini hiyo risala katika masala ya tarki ametegemea kitabu hiki Husnu tafahum wa darki li mas'alati tarki. Walianna sunnata, na kwa sababu sunna la tukhadhu min alfi'li faqat, sunna la tukhadhu min alfi'li faqat, sunna haichukuliwi katika vitendo vya mtume peke yake, bal tukhadhu min alqawli, bali huchukuliwa pia katika kauli za mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wal qawlu, na kauli ambayo kwamba tulioitegemea, innamal a'malu binniyati, ni kauli hii ya mtume iliyosema hakika matendo huzingatiwa nia. Hiyo ndio kauli ambayo kwamba tulioitegemea ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika masala yetu ya kwamba kutamkania faa. Wal qawlu, na kauli yani sunna, kauli yetu tulioishika sisi ni innamal a'malu binniyati mutlaqun, kauli hii ni mutlaq, imeachiliwa, ghairu muqayyadin, haijafungizwa kwamba tamkeni ama msitamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema tu innamal a'malu binniyat, amali huzingatiwa nia, hakuna na tamkeni ama msitamke. Wa huwa kafi, na hii kauli ya mtume yatosha kabisa, li an yakuna dalilan, ya kuwa ni dalili ala aljahri binniyati, ya kufaa kudhihirisha nia. Fataamal, basi peleleza hilo. Hadaka Allahu taala, Mwenyezi Mungu akuongoze. Tunarudi hapo kukamilisha hapo juu, asema wa kaifa yakunu talaffudhu binniyati bid'atan, vipi itakuwa kutamkania ni bid'a? Wa qad thabata, na hakika imethubutu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam talaffadha biha, alitamkania fi baadhi al-ibadat, katika baadhi ya ibadat, minha, katika hizo ibada ambazo kwamba alitamkania Mtume sallallahu alayhi wasallam, qauluhu, ni kauli yake, musmi'an nas, hali ya kuwasikiliza watu, hali ya kuwasikilizisha watu, yani alitamka kwa sauti mpaka watu wakasikia. Fi ihrami bil hajj, wakati alipohirimia hija, alinenaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Labbaika biumratin wa hajjin, nimekuitikia ewe Mola wangu kufanya ibada ya umra na hija. Hii ni nia ya kuingia katika ibada ya hija na umra. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitamka kama ilivyo katika Sahihi Muslim hadithi nambari 215, labbaika biumratin wa hajjin, Wa minha, na katika hizo ibada ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisikika kudhihirisha nia, annahu, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam dakhala dhata yawmin, aliingia siku moja, ala sayyidati Aisha, kwa sayyida Aisha, faqal, akanena, wa huwa yuridu an yaakula ta'aman, alikuwa yataka kula chakula. Hal indakum shay'un, je, kuna kitu chochote hapa chakuliwa? Faqalat la, ummu almu'minina Aisha radhiyallahu anha akanena la, hakuna chakula. Faqal, Mtume akanena, fa innani idhan saimun, basi kama hakuna chakula mimi nimefunga. Hii si nia Mtume sallallahu alaihi wasallam ametamka. Vipi utakuja kunena hajapatapo kusikika Mtume sallallahu alaihi wasallam akitamka nia? Rawahu al-Imam Muslim fi sahihi, hadithi hii imepokelewa na Imam Muslim katika sahihi yake, hadithi nambari 170. Qala al-Imam an-Nawawi fi sharh sahih Muslim, amesema al-Imam an-Nawawi katika sharhi ya Sahih Muslim mujalladi wa 8 sahifa ya 35. Wa fihi dalilu, na kuna ndani yake dalili, yani ndani ya riwaya hii ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa sallam alikuja kwa Ummul Mu'minin Aisha akamwambia hal indakum shay'un, faqalat la fa innani idhan saimun. Imam Nawawi asema wa fihi dalilun, na ndani yake kuna dalili limadhhabi aljumhuri, kwa madhhabi ya jumhuri ya ulama, ala anna sawma nafilati, ya kwamba somo ya sunna yajuzu biniyatin, yafaa na yapita kabisa kwa kutia nia, fi nahari, katika mchana, kabla zawali shamsi, kabla ya kupinduka jua. Intaha. Yani kauli hii ni ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fa innani idhan saimun. Imam Nawawi sharihu Sahih Muslim amethibitisha ya kwamba ni kudhihirisha kwa nia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qultu, nimenena ai ya kwamba anna qawlahu, ya kwamba kauli yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fa innani idhan saimun, huwa niyatu sawmi, hiyo nia somu, binadhari ulama, kwa mtizamo wa ulama, taban sio kwa mtizamo ya ghawgha. Wallahu almuwaffiq walhadi. Kwa hivyo kutemka nia katika ibada yoyote inafaa na ni sunna thabita ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama tulivyoona, na wanaokataza hawana hujja yoyote yenye nguvu wala hawana mashiko yoyote yenye nguvu kutoka katika sheria isipokuwa ni matashi yao tu. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.